Napo inabidi tuwe makini kidogo. Mheshimiwa Susan Kiwanga.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Waziri Kangi Lugola ni awamu yake ya kwanza kuwa katika nafasi hii, na kwa kuwa mara nyingi nikimsikia na ndani ya bunge amethibitisha kwamba atakomesha hiyo hali ya wananchi kuonewa, kuwekwa mahabusu muda mrefu bila utaratibu wowote, ninategemea sasa, je, yuko tayari sasa kwenda kwenye mahabusu ya wilaya ya Ifakara na Mlimba kwenda kuangalia hali halisi mahabusu wanavyowekwa ndani muda mrefu, lakini hata chakula hawapewi? Na mara nyingi mimi nimeenda kuwanunulia chakula na kuwapa mahabusu, haki zao zinavunjwa kabisa za kibinadamu. Hilo la kutowapa mahabusu chakula unalizungumziaje?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali. Jukumu la nani kumpa mahabusu chakula?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Kiwanga. Kwanza, wananchi wa Tanzania, nataka niwahakikishie kwamba sio nia wala lengo la jeshi la polisi kuwatesa mahabusu wanapokuwa wamekamatwa na wako ndani. Mahabusu wote wanapata chakula na wapo watu ambao wanapewa tenda hizi za kuleta vyakula kwa mahabusu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa na wananchi pia ambao wana vyakula wanavyohitaji kuwaletea wananchi wao mahabusu. Vyakula hivyo pia tumekuwa tukiwaruhusu kuwapatia mahabusu. Na kwa kuwa amelenga Mlimba kwamba kuna matatizo, nimeisha sema Mheshimiwa Spika kwamba kutokana na tatizo la baadhi ya askari wachache ama kuwabambikiza kesi wananchi ama kuwatesa, nimesema jambo hilo halitakuwa na nafasi na litakomeshwa, na nimesema nitaanza ziara mikoa yote hivi karibuni na hizo kero nitazishughulikia Mheshimiwa Spika.
Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ulikuwa hujaja muda mrefu hapa, sasa maswali inabidi yaongezeke kidogo. Mheshimiwa Katibu, umesimama sana. Swali la mwisho la nyongeza kwenye wizara hiyo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika siku za karibuni kumejitokeza tabia chafu mbaya na ovu kabisa ya mahabusu kufia katika vituo vya polisi. Mahabusu wanapelekwa, wanashikiliwa, wanapata mateso ambayo yanapelekea vifo vyao. Na hivi karibuni tu kuna baadhi ya jamii zimekataa kupokea maiti kwenda kuzizika kutokana na kufia ndani ya vituo vya polisi. Mheshimiwa Waziri, unatoa kauli gani kali ya kukemea tabia hii ambayo inatia aibu nchi yetu ambayo ni ya haki na demokrasia?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Lugola, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Katibu rafiki yangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa mwananchi kufa anakufa wakati wowote mahali popote, na ndiyo maana sijui kwenye Korani, kwenye Biblia akisoma Mhubiri 9 mstari wa 12 ni kwamba kifo ni mtego. Kifo humnasa mtu wakati wowote mahali popote. Kwa hiyo mwananchi anaweza akafa akiwa polisi, anaweza akafa akiwa anafanya mapenzi, anaweza akafa akiwa kwenye gari anasafiri, anaweza akafia hata humu ndani ya bunge humu. Kwa hiyo isije ikachukuliwa kwamba anayefia kwenye kituo cha polisi ni kwamba ameteswa. Lakini ninakiri kwamba kumekuwa na matukio ambapo wananchi wanafia mikononi mwa polisi, na pale ambapo matukio hayo yanajitokeza tumekuwa tukifanya uchunguzi, na pale inapobainika kwamba polisi wamehusika tumekuwa tukichukua hatua. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, tunazuia wananchi wasichukue sheria mikononi za kuanza kuvamia vituo kwa sababu mtu amefia mikononi mwa polisi. Na ndiyo maana nimekuwa nikihoji, huyu anayekufa akifanya mapenzi, mbona hawaendi kuchoma kitanda na nyumba kwamba amefia mikononi mwa kitanda? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Katibu, umeyataka mwenyewe.